Mambo vipi?
Safi, vipi?
Fresh kabisa.
Fresh.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Margaret Charles.
Margaret Charles. Wewe ni mwanafunzi wa hapa TEKU, sio?
Ndio.
Unasoma kozi gani na upo mwaka wa ngapi?
Ni mwanafunzi wa TEKU mwaka wa pili, nasoma Community Development and Social Work.
Au sio? Leo katika mechi ya netball dhidi ya Mchas imefanikiwa kwa washindi. Unajisikiaje kuwa mshindi wa hili bonanza ambalo liliandaliwa leo hapa?
Actually najisikia furaha sana. Lakini pia nilichokuwa naomba kwa wapinzani wetu wasikate tamaa. Maana huu ni mchezo kama michezo mingine na ni mwepesi sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni mazoezi, kuheshimu kocha anafundisha nini, kuheshimu, yani kuwa na nidhamu katika mpira ndo kitu cha kwanza ambacho huwa kinasaidia.
Walikuwa wanacheza nafasi gani? Ni GK au GD?
Nimecheza nafasi ya WD Wings Defense.
Au sio? Na la zawadi mlioipata leo kama zawadi ya ushindi ni ndogo au ni kubwa zaidi ya kile mlichokishindia?
Kwa ukweli zawadi ni kubwa, siwezi nikasema uongo, maana mnaweza mkaenda kwenye mabonanza mengine hata msipate zawadi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja, mmetusaidia, tumeweza kupata zawadi, hata hizi soda tutagawana, itawapa motisha watu kuwa wanakuja uwanjani.
Au sio? Hiyo zawadi mliopewa unaweza kutuambia ni nini mlichopewa?
Kwa mara ya kwanza tulipewa katoni moja ya soda na box la biskuti, na pia kwa sasa hivi tena tumepewa katoni moja ya soda. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana kwetu. Kwa itawamotivate watu wengine kuja uwanjani.
Timu yenu hiyo iliyoshinda unaiambia nini?
Naiambia iongeze mazoezi, maana huwa tunafanya mazoezi yani kwa wiki nzima, sio Jumapili. Kwa hiyo iongeze mazoezi zaidi, maana itakutana na timu nyingine inayocheza zaidi yetu. Kwa hiyo waongeze mazoezi.
Na timu ambayo mmeishinda nyie, yani mmeitupa chini afu mkachukua ushindi, unaiambia nini?
Nawaambia pia na wenyewe wafanye tu mazoezi kwa bidii, hamna kitu kinachoshindikana. Wafanye mazoezi kwa bidii, waheshimu makocha wao, wawe na nidhamu katika uwanja, basi hivyo tu.
Neno la mwisho la kuambia wote waliohudhuria leo hapa katika hili bonanza la UDSM na TEKU.
Kwanza tunawashukuru sana kwa kuja. Pia yani tunachoshukuru, yani hamna ugomvi uliotokea, mpira ulikuwa fair. Kila mtu kachukua anachostahili. Kwa hiyo karibuni tena na siku nyingine kama mtaweza. Uwanja huu hapa mchukulie kama ni wa kwenu.
Nashukuru sana.
Asante.